Yote ni mazuri kwa sababu tumewatesa miaka 4 na wenyewe tunapaswa kuwaachia nafasi wakaendelea nafasi mbili hizo walizozipata mwaka jana na msimu huu. Kwa hiyo tunajipanga zaidi mwaka ujao.
Simba umefanya vizuri, umefanya vibaya
Tumefanya vizuri.
kubeba kiatu.
Tumebeba kiatu kwa sababu na yenyewe ni kama kitu cha ambacho kwamba ina maana tumebeba kiatu, tumekuwa na kiungo bora katika mashindano, kwa hiyo tunakuwa hatuna wasiwasi. Kwa sababu haya mambo tumeyazoea.
Tutegemee nini msimu ujao nyewe kama mashabiki?
Msimu ujao nafikiri watatusame na ndio imeisha hiyo.
Imeisha nini?
Yaani ni kwamba mwaka huu wamechukua, lakini mwaka ujao ni kwamba watasahau ubingwa kama miaka 3 tena mbele.
Umesema na machungu mwanzoni.
Ndio.
Machungu gani ambayo uko nayo?
Kwa sababu lazima ulichokuwa unategemea kisipotokea, ina maana ndio hivyo unakuwa na machungu, lakini ni ya muda, tunajipanga msimu ujao.
Ndio, ni shabiki wa Simba.
Aha, kwa majina naitwa nani?
Naitwa Lydia Edward.
Aha, mwaka huu umefanya vizuri.
Hatujafanya vizuri.
Kwa nini? Labda timu yako nahisi imekwama wapi?
Ni msimu tu umepita. Kwa hiyo hatujajua wakati ujao labda tuwe kujipanga tuone itakuwaje.
Wenzenu wanasherekea ubingwa mwaka huu na mkoa wa Kagera wameandaa sherehe kubwa.
Kawaida.
Kwamba
Ni kawaida, tutajiandaa na sisi wenyewe msimu unaokuja na sisi tutafanya sherehe pia.
tutegemee nini sasa kwenye timu yetu wewe unavyoona, au labda ungetamani sana benchi la ufundi na viongozi mbalimbali kutoka klabu ya Simba, kitu gani ambacho wakifanya ambacho nahisi wewe shabiki wa Simba kitakufurahisha zaidi?
Natakiwa wafanye mabadiliko ya usajili, wasajili. Wajipange kwa ajili ya kusajili.
Kwani pale Simba nani anapwaya?
Wapo wengi tu wanaopwaya. Kwa sababu gani? Natakiwa timu kama timu wajipange. Yaani kama viongozi wa benchi la ufundi natakiwa wakae, alafu wajadili waone itakuwaje, mali tu na sisi tuweze kuchukua ubingwa pia.